Naitwa Tiada Matias Mwijuru, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mapelele kata ya Ilemi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu ambaye alifariki toka mwaka jana. Ilitushtua na hasa mimi kwa mara ya kwanza nikawa nikisikia kupitia vyombo vya habari, maanake hazikuwa taarifa rasmi kuja ofisini kwangu, lakini tulipozipata tukapatwa na mshtuko. Mimi nashindwa namna kulielezea kiundani zaidi kutokana na mazingira yake jinsi yalivyo, kwa kuwa swala hili lilikuwa mahakamani na kwa kuwa baada ya kutoka huko katika kesi ambayo ilikuwa ipo, nafikiri wao walipojaribu kunishirikisha na kuanza kulijua kwa undani zaidi ni toka siku ile ya Jumapili ambapo kupitia maafisa upelelezi wa polisi wakinishirikisha kwa namna ya kutana na mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kupitia wale watendaji wake waliponitafuta na kufika katika eneo husika, ndipo nikaanza kujua kwamba okay, kumbe ndipo lilipofikia. Lakini niseme tu kwa ujumla wake kwamba kiukweli matukio ya namna hii yanakuwa yanaleta shida sana katika jamii, na nashindwa kuelezea kiundani zaidi kwa sababu ningekuwa angalau nimejaribu kuhudhuria kesi zile kwa undani zaidi ningeweza kusema, lakini nashindwa kusema kwa undani zaidi kwa sababu naweza nikalaumu sana jeshi la polisi, kumbe sikuwa na sababu za kulaumu sana jeshi la polisi, lakini naweza nikawalaumu wanandugu, kumbe nisio na sababu sana za kulaumu wanandugu, kwa kuwa wale waliokuwepo katika eneo la tukio ambapo lilitukia wao ndio wanaweza kuelezea kwa undani zaidi. Ningeomba sana kwamba hebu jeshi la polisi lione namna ya utendaji wake wa kazi, kama ni kweli katika mazingira yale ambayo ndio yanaelezekea, lakini kama sio hivyo, pia nipende tu kusema, unajua jeshi la polisi ni chombo ambacho kipo kisheria, kinatakiwa kufuata nini? Sheria. Lakini pia hata sisi wananchi tunatambua kabisa kwamba kile ni chombo chetu, pengine kama hatukuwezi kukiheshimu pia inakuwa si jambo jema. Kwa hiyo niombe tu kwamba jeshi la polisi liendelee kushirikiana na wananchi kufanya kazi kwa ukaribu kabisa. Mvutano kwamba huyu marehemu kwamba amefariki katika mazingira ambayo sio sahihi, na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaleta mvutano kati ya jeshi la polisi na wanandugu.
Majina naitwa Balozi Kiando Filipo Kiando, ndio mimi ndio balozi wa eneo husika. Tulipopata tatizo la kijana wetu aliyefia kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo kijana wetu amekaa rufaa kwa muda miezi kama 8, na juzi Jumapili nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa kwamba nitapokea ugeni kutoka kwenye hospitali ya rufaa Mbeya. Kweli nikapokea kwenye saa 7 kama na nusu hivi, au wageni walikuwa 4, wakatuletea taarifa za kusema mahakama imeturuhusu kuchukua mwili wa marehemu na kwenda kuuzika. Baada ya kuwapokea nikawapeleka kwenye eneo husika la yule mama mfiwa, tukampelekea hizo taarifa akazipokea, na mimi kama balozi tukazipokea. Tukamuita babake wa marehemu mkubwa ambaye ni Kapange, naye akaja. Baada ya kuja Kapange, wakatueleza kwamba wamepokea barua kutoka mahakamani inayotafsiri kuwa tunaruhusiwa kuchukua mwili wa marehemu na kwenda kuuzika. Baada ya kuwashukuru ndugu, atakataarifiana ndugu, tukalipokea kwa pamoja kwamba tunashukuru kwa ajili ya hilo. Lakini tukiwa pale, wale ndugu wakampigia shangazi, shangazi naye akashukuru kwa ajili ya hatua hizo zilizofanyika na kwa hatua ya mahakama. Ndipo tukawa tumekubaliana kuwa tuje Jumatatu ambayo ni jana kuja kufanya maandalizi. Lakini walipokuja wale wageni tukawaomba kwamba watupe usafiri, tumuombe mkurugenzi atupe usafiri. Tunashukuru Mungu, walivyokuja jana ndugu wa marehemu wakatengenezewa taratibu zote na kupewa usafiri wa gari moja kutoka rufaa. Kwa hiyo ndio tuko hapa rufaa kwa ajili ya Kwa mwili wa marehemu ili tusindikize Tukuyu. Nadhani ni Kiwira mbele kidogo ya Kiwira pale. Kwa nashukuru Mungu, wananchi wa eneo husika wamekusanyika hapa kwa huzuni, lakini pia wametoa michango yao, na hivi tunatafuta usafiri ili tuende kusindikiza mwili wa marehemu.
Naitwa Hobokela Shauri Mwambusi. Kwa siku ya leo tumefika hapa rufaa kwa ajili ya kuchukua mwili wa mtoto wetu Frank Kapange. Tunaishukuru serikali kwa kuturuhusu kwa sababu ni mwili ambao umekaa kwa muda mrefu. Hatuna budi neno lingine la kusema zaidi ya kusema tunawashukuru. Maana mkuu wa mkoa hata alipopita kwenye mitaa yetu, mama akajieleza, alivyojieleza ndio tunaona haya matunda kwamba tumepewa mwili wa mtoto wetu ili tukauzike. Tunashukuru serikali, tunaishukuru.
Katika hili ninamuinua sana Mungu kwamba Mungu ni mwenye majibu. Lilivyotukia hili jambo toka mwaka jana, wengine tuliendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu ashushe majibu yake ili mtoto wetu tumzike. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yeye ni mjibu wa kila jambo atakaloomba mja wake. Mungu ametujibu, hata leo imefika kwamba tunaenda kuzika mwili wa mtoto wetu.
Naitwa Monica Kapange. Mwanangu alifariki toka tarehe 4 mwezi wa 6. Nashukuru kwa kunikabidhi mwili wa mwanangu nende nikauhifadhi. Sina mengi. Ndio hayo tu. Alikuwa ni mtoto wa pili kuzaliwa, ila alikuwa ni tegemezi kwangu kwa sababu baba alishafariki. Yeye ndo alikuwa ametoka kumaliza form 4. Basi akasema mama, tutasaidiana kwenye biashara, akawa anashinda kibandani. Basi ndo mpaka tukio linamkuta hajakaa kibandani hata mwaka hajamaliza. Hajawahi kuwa na matukio yoyote toka utoto wake.
Kapange ni shangazi yake na marehemu. Mtoto wangu mimi namuita ni mtoto wangu kutokana kwamba amezaliwa na kaka yangu. Huyu kijana wangu kutoka shuleni ana tabia nzuri. Mimi ningemjua kwamba ana tabia mbaya nisingefuatilia mpaka mahakamani. Na ndiyo maana nimefuatilia mahakamani muda mrefu, kuanzia kwa hakimu mpaka kwa jaji. Kutokana na hili swala, nilipomuona kwa mara ya mwisho jaji baada ya kukata rufaa, nilipokwenda kusikiliza kesi kwa mara ya kwanza, akanieleza kwamba kesi yenu imefutiliwa mbali. Nikauliza kwa sababu gani imefutiliwa mbali? Tukaambiwa haina mjadala, ndio maamuzi yaliyoamuliwa na serikali. Basi tukasubiri, tukasubiri, mwishowe polisi wakawa wanakuja kututishia kwamba mchukue mwili wenu, kama hamuchukui mwili wenu tutauzika manispa. Mimi nikasema kwa vile mwanangu hana matatizo, niko tayari hata mkizika. Mara ya kwanza nilienda Bomba FM kukaidi kwamba sisi hatujauzira mwili, bali tunataka sheria itendeke. Maana ulisema wamehususa kwenye magazeti, mlisoma wananchi wengi. Mimi nikaenda kwamba hatujahususa, tunataka sheria itendeke. Na katika sheria kutendeka, ndugu zangu waandishi, hatujaona haki ya kutendeka. Kesi hii tumepigwa chenga, tumepigwa chenga mpaka hivi. Jumapili mimi niko kwenye ibada, napigiwa simu na mkurugenzi, mimi kama mimi, kwamba mama yetu tuko hapa Iremi kwa babake marehemu, tunawaomba tukutane na nyie. Mwili umekaa muda mrefu rufaa, tunaamua mwili muuchukue ukazikwe. Kama haiwezekani basi jiji litazikwa, maana ni muda mrefu, hakuna mjadala unaonekana, na kule mahakamani hawajaleta habari yoyote ya maamuzi. Basi ndugu zangu, kufika leo ndio tumeamua tukauzike mwili, maana sisi ndio wenye maumivu, maana sisi ndio wenye uchungu. Asante sana kwa huduma yenu, maana tumeanza muda mrefu, tuko kwa pamoja, hatujaachana. Leo tunaenda kusindikiza mwili katika kijiji cha Ndulilo, kata ya Syukura. Mungu awabariki. Hivi kwa vile hamna kitu chochote kinachoendelea katika mahakama, Hatujaitwa, tuliambiwa kimkato tena kiubabe kwamba kesi imefutiliwa mbali. Kwa hiyo sisi ni wanyonge na unyonge wetu ndio unaishia hapa, hatuna lingine. Sisi ni wanyonge. Kwa hiyo unyonge wetu ndio tumeona ngoja basi ishie hapa tukauzike mwili wetu, maana sisi ndio tuliomzaa yule kijana. Hatuwezi kusema jiji likazike wakati sisi tupo. Asante kwa ukatili waliofanya. Asante, Mungu ndiye atajua kwa kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Ndio maamuzi yetu.
Julius Godwin Kapange ni baba yake mkubwa na marehemu. Nashukuru kuwa tumefikia hatua hii ya kwenda kumzika marehemu. Marehemu kifo chake ni cha kutatanisha kidogo, kwa sababu marehemu alitoka kwenye biashara zake akawa anarudi nyumbani. Bahati mbaya akakumbana na janga ambalo alikamatwa na polisi akafikishwa kituoni. Hadi asubuhi tunaenda tukakutana na yule ambaye alikutana naye kituoni. Kamatwa na polisi, alipofika kituoni akakutana na mwenzie ambaye wanafanya wote biashara. Yule akawa anatoka. Baada ya kutoka ndio aliyekuja kutupa ripoti ya kwamba Frank amekamatwa yuko polisi. Baadaye katika kumtafuta tukaambiwa amekuja rufaa nani Central. Baada ya Central ndio tukapata habari ya kwamba amefariki yuko mochwari. Jambo tulipokea kwa huzuni kwa sababu kijana wetu alikuwa ni raia mzuri mwema, hana matukio mabaya yoyote, na kifo chake kinatusikitisha mpaka sasa.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.